Msomaji, naomba kuwe na msomaji tafadhali.
Naam,
Ndio, uko sawa?
niko sawa.
Nashukuru, nashukuru, barikiwa.
Asante.
Basi nasema ya kwamba tunawakaribisha nyinyi wote katika kipindi kingine ambacho ni kipindi cha Bible Study. Na Bible Study yetu ni tofauti na ile ambayo wengi wameishi kusikiza katika madhehebu ya kisasa. Wengi wameishi kusikiza mambo tofauti na yale ambayo tutakuwa tunaweka wazi katika kiwanja hiki. Na kwa sababu kuna ule utaratibu ambao watu wa Mungu wanaishi kufanya. Kuna ule utaratibu ambao watu wa Mungu wanaishi kufanya. Mwalimu wangu, hebu nipatie wa Korintho wa kwanza 14 mstari wake ni wa 45.
Naam, maandiko matakatifu yanasema Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, nadhani mwalimu.
Inasemaje? Wakorintho sawa. Wakorintho wa pili, yani Biblia, yani Mungu unapomuona Mungu ana utaratibu wake. Na hivyo hivyo wale ambao wanaitanishwa na yeye, basi pia na wao lazima wakuwe na utaratibu huo na pia kumfuata, maana Mungu si mwanadamu. Na basi tukimfuata huu Mungu, basi mambo yetu yataenda shwari. Lakini kinyume na hiyo, basi tutakuwa tunaenda kivyetu ama tutakuwa tunatumia akili yetu. Lakini kwa sababu kuna utaratibu ambao unaonekana ndani ya maandiko, yani Mungu anazungumza kupitia maandiko, watu wakaweza kumfahamu huu utaratibu, nasi lazima tuufuate. Mwalimu wangu, hebu soma ile andiko. Wakorintho wa pili mstari wake wa 14 hadi 45.
Samahani mwalimu.
Hebu angalia, hebu angalia. Yaani tusipofanya hivyo basi tutakuwa tunaenda kinyume na Mungu. Na kwa sababu Mungu mwenyewe amejidhihirisha kupitia maandiko yake matakatifu, sisi ni kina nani tusifuate? Na ilhali tunajiitanisha na yeye. Sisi ndio kina nani? Lazima tufuate. Kama sisi ni wa Kristo kikamilifu, basi lazima tufuate huo ukamilifu wa Mungu. Si kuwa Mkristo tu kwa jina, hapana. Lazima ukuwe Mkristo pia na kwa matendo. Lazima ukuwe Mkristo pia na kwa matendo. Yaani Mungu akisema kitu kupitia maandiko yake matakatifu, basi inabidi ufuate. Kama wewe ufuati Biblia vile inavyosema, basi wewe you're just a fake Christian. You're just a fake Christian. Na kwa sababu ya hiyo, kwa sababu Mungu yuko, kwa sababu Mungu yuko, na ndio maana sisi tunaishi, basi huyo Mungu ambaye tunamuona kupitia maandiko yake matakatifu lazima tumfuate. Lazima tumfuate. Kando na hiyo, basi sisi tunasema tu ni Wakristo, lakini tunaenda kinyume na yeye. Soma andiko mwalimu.
Inasema ndivyo ilivyoandikwa.
Inasemaje? Ndivyo ilivyoandikwa.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 45.
Inasema,
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu.
mtu wa kwanza, samahani, nipatie 14:45. 14:45.
14 haijafika 45 mwalimu,
Aya, nitafutie imefika ngapi? 35.
imefika 40.
40. Soma hiyo 40.
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri
Lakini mambo yote ndiyo hiyo, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
na kwa utaratibu. Naam.
Mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kinyume na hiyo, basi watu wanafanya kivyao ama wanafuata akili zao. Lakini tukifuata hiyo, basi hata Mungu mwenyewe akiwa mbinguni anafurahia, maana anaona kwa kweli watu wangu, watoto wangu wanafuata kile ambacho mimi nimesema. Mwalimu wangu, basi kwa sababu umeshasoma andiko, tutaingia katika sehemu nyingine ambayo ni sehemu ya maombi.
Naam.
Na kwa sababu watu wa Mungu ni watu ambao wanafanya maombi kila mara, yani wanaomba kila mara, basi na sisi hatutapoteza muda. Lakini kabla hiyo, nataka usome andiko ni la Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 2:1.
Maandiko matakatifu yanasema Timotheo wa kwanza 2:1, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi yafanyike kwa watu wote.
Inasemaje? Ndiyo, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi yafanyike kwa watu wote.
Naam.
Naam.
Inaendelea inasema, wacha nirudie mwalimu.
Aha. So, rudia.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Nataka tuombe. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea mbele zako kama watu wako, tukisema ni asante kwa ajili ya kutufikisha katika kiwanja hiki. Si kwa mapenzi yetu, bali ni kwako pekee ndio maana tumefika, kusudio likiwa moja tu ambalo ni kueneza injili yako. Tunakuomba Baba ukaweza kutupa ujasiri, na hata wale ambao wanasikiza Bwana ukaweza kuwapatia masikio mema, na pia ukaweza kuwafungua ya kwamba wakaweza kusikiza ujumbe huu wa kweli. Kuwa nasi hatua baada ya hatua, na ukifanya hivyo sifa na utukufu ni zako. Tunasema ni asanti, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na hata mkombozi wa maisha yetu tunaomba tukiamini, amen.
Amina.
Sasa mwalimu wa kwanza ameweza kufanya utaratibu mzuri na akaweza kufundisha umuhimu wa afya na vitu zipi ambazo tunahitaji kuzila ili ya kwamba afya yetu ikaweza kuwa sawa. Na mambo ambayo amekuwa akifundisha hapa, ukweli ni kwamba wengi wameenda kinyume nayo, na ukweli ni kwamba wenyewe wamefanya hivyo kwa sababu ya kutofundishwa ama kutoelimishwa kutokana na maandiko. Na mwalimu akaweza kuelezea vizuri, na mambo hayo kama yangekuwa yanafuatwa, basi siku ya leo watu wangekuwa wanaugua ugua, watu wangekuwa wana magonjwa chungu nzima, bali watu wangekuwa na afya iliyo sawa kama iliyo mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu ya hiyo basi sisi ndiyo maana tuko hapa. Tuko hapa ili tuweze kuweka mambo wazi na tuweze kurudisha watu katika hatua baada ya hatua ambazo Mungu amekuwa akiweka ndani ya maandiko yake. Ndiyo maana mwalimu wangu, ndio maana tuko katika kiwanja hiki, si ndio?
Naam.
Yaani tuweze kuelimisha watu jinsi ya kuishi, tena jinsi ya kukula vitu vilivyo sawa. Na watu wakifanya hivyo, hatimaye watapata mibaraka kutoka mbinguni, si ndio?
Naam.
Na tumepewa desturi, tumepewa utaratibu kwamba watu wakiweza kumfahamu Kristo Yesu, wakiweza kumfahamu Kristo Yesu, basi hata hizi vitu zingine basi zitakuwa tu shwari, kwa sababu kwanza Yesu Kristo yuko ndani yao. Ina maana kuwa Yesu asipokuwa ndani yao, basi kuna shida. Na hata kushika hizi vitu zingine ambazo tunaelezewa ambazo ni za afya, basi pia itakuwa na shida. Kwa hivyo kitu cha kwanza mwanadamu anahitaji kufanya ni kumkubali Yesu Kristo. Naye Yesu kishamkubali, basi anaingia ndani yako na kufanya matengenezo, kukutayarisha na kukufanya ukaweza kurekebika na kuona haja ya kutumia vitu zilizo sawa, vitu ambazo aliumba. Na wanadamu wakifanya hivyo, basi mambo inakuwa sawa kabisa. Ndio maana tuko katika kiwanja hiki, na ujumbe ambao tuko nao ni ujumbe ambao wengi hawajausikia, lakini kwa sababu tuko hapo tutahubiri tena kwa ujasiri, tena bila uoga, kwa sababu wengi wamekuwa tu wakifeed ama wakipatiwa mafundisho kutoka kwa watu ambao hawaeleweki. Watu wenyewe wanasema ni wahubiri wa Mungu, lakini unapowapima na maandiko wenyewe wako nje. Kwa mfano, kwa saa hii ukiangalia madhehebu ni mengi tu, lakini watu kile ambacho wanahubiriwa ama kile ambacho wanatoa katika hayo madhehebu ni uasi mtupu. Ukiwauliza, ukienda kuchunguza kile wanachokula, wanakula kitu kibaya. Sababu ni gani? Hata wahubiri wenyewe ambao wanawahubiria hawaambii mambo haya, hawaambii uzuri wa afya. Ina maana kuwa kama wangewaambia haja ya afya, basi hao watu wangekuwa wanaishi maisha mzuri. Lakini kwa sababu mahali ambapo watu wameishi kupewa mafundisho ama watu wameishi kufundishwa, mahali penyewe hakuna watu wa Mungu, na wajumbe ambao wanafanya kazi hiyo hawajatumwa na Mungu, hawajatumwa na Mungu. Ndio maana unaona madhehebu ni mengi hata kuliko njugu, na ukijaribu kuwashikanisha wenyewe wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa sababu mafundisho yenyewe hata yaoani. Mafundisho yenyewe wanayoyafanya ama wanayofundisha hayaoani. Ukijaribu kuwapima na maandiko, they are outside, wako nje. Wako nje kabisa. Wako nje. Ukiwauliza ni kwa nini mnahubiri Yesu na ilhali nyinyi na wengine hamkubaliani, wanasema ya kwamba Mungu ni mmoja tu. Lakini tukiangalia ndani ya maandiko tunaona ya kwamba huyo Mungu mmoja ambaye wanamkiri na vinywa vyao, huyo Mungu ambaye wanamsema na midomo yao, kwa kweli hawamfuati. Kwa kweli hawamfuati. Maana kama wangekuwa wanamfuata basi wangetii maandiko, lakini kwa sababu hawamfuati, basi ndio maana kunakuwa na madhehebu mengi na watu, kwa kusema kweli, watu wamekuwa desperate, watu wamekuwa wamechanganyikiwa, watu wanaenda tu kusikiza, watu wanaenda tu kusikiza. Yaani wanaambiwa toa mbegu, toa mbegu, toa mbegu, barikiwa. Hiyo ndio kitu ambayo watu wanataka siku ya leo. Watu wanatamani tu waambiwe toa mbegu, toa mbegu. Akina Kanyari wanawaambia tu toa mbegu, lakini ujumbe ulio wa kweli, ujumbe ambao utawafanya waone haja ya toba, watu siku ya leo hawahitaji. Ndio maana unaona madhehebu ni mengi. Watu wako na magonjwa chungu nzima, yaani wajumbe ambao wangehitajika kuwafaidi wanadamu kuelewa kilicho kizuri, hawafanyi hivyo, sababu wako hapo kwa sababu ya biashara. Wako hapo kwa sababu ya biashara. Mwalimu wangu, nipatie Ufunuo 14,
Ufunuo 14
Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6, ninapofanya makaribisho, maana hapo ndipo chanzo cha mambo yote.
14:6.
14:6 inasemaje?
Maandiko yanasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiria hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
mwenye injili ya milele, awahubirio hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Yaani malaika wa kwanza anawahubiria watu wote dunia nzima wakao juu ya nchi, kila kabila na lugha. Na kama watu wangefahamu ujumbe wa huyu malaika wa kwanza, basi wangekuwa shwari. Lakini kwa sababu kuna a lot of confusion imejaa kila mahali, basi ujumbe huu wa malaika huyu wa kwanza watu hawajaufahamu. Hebu endelea na andiko mwalimu, inasemaje?
Inaendelea inasema, akasema kwa sauti kuu,
Huyo malaika akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji. Kolea, kolea, kolea hapo.
Inaendelea.
Inasema msujudieni yeye, si wao. Inasema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na chemichemi za maji, si ndio?
Naam.
Sasa kama Biblia inasema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, ina maana kuwa huo ujumbe walimwengu hawautii. Sababu kama wangekuwa na utii basi wangemsujudia yeye, si ndio?
Naam.
Lakini kwa sababu hawamsujudii yeye aliyezifanya mbingu na nchi, ndiyo maana unaona kuna a lot of confusion. Na ndio maana unaona huyo malaika wa kwanza akianza kufanya kazi yake, yaani kurudisha watu katika ibada ya kweli. Yeah? Kurudisha watu katika ibada ya kweli. Yaani kama watu wangesikiza ujumbe huo, watu kama wangesikiza ujumbe huo, wangefahamu ya kwamba wana haja ya kumrudia Mungu wa kweli. Nataka urudie hilo andiko one more time.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Inasemaje? Nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele, awahubirio hao wakao juu ya nchi,
awahubiria hao wakao juu ya nchi,
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila kabila na lugha na taifa na jamaa.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Akasemaje? Mcheni Mungu na kumtukuza.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kolea hapo. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini?
Imekuja.
Imekuja. Yaani kama kuna kitu ambacho wanadamu wanahitaji kusikiza Kama kuna ujumbe ambao wanahitaji kusikiza ni huo hapo. Na sababu ya ujumbe wenyewe ni wanadamu wamemwacha Mungu wa kweli. Kama wangemrudia huyu Mungu wa kweli, basi hiyo message haingekuwa hapo. Lakini kwa sababu watu wameacha Mungu wa kweli na kuendea vinyango zao na kufanya ibada zao tofauti na Mungu, yani Biblia, basi ndio maana tunasikia ujumbe sasa hivi, na ndio maana tuko hapa right on time. Yaani ujumbe huu tunahubiria watu wote, tunahubiria watu wote tukiwafahamisha kwamba hukumu ya Mungu imefanya nini?
Imekaribia.
Imekaribia. Tukiwaambia kwamba hukumu ya Mungu imekaribia, tena hatuna uoga, tunasema mambo haya wazi bila kuficha. Yaani kama kuna mtu ambaye ako na swali ama kuna mtu ambaye pengine ameghadhabika kwa sababu ya ujumbe huu, sisi tumeweka vitu wazi, tumeweka vitu wazi. Yaani kama kuna jambo ambalo linakuumiza, basi unaweza ukauliza swali, na kama kuna jambo ambalo hujafurahia nalo, pia kuja hapa uweze kusema hivi na hivi ndivyo iko. Na sisi kama ni kitu cha kweli unasema, sisi tutafuata tu, lakini kama ni kitu ambacho kiko kinyume na maandiko, sisi tutasimama kidete na kukataa, tutasimama kidete na kukataa. Lakini kama ni kitu ambacho kiko sawa, sisi tutafuata. Ndio maana tuko hapa siku ya leo. Kwa hivyo mimi nitafanya tu ile kumkaribisha mwalimu ili akaweza kufuatia na kuendelea na fundisho hilo la Mungu mmoja, Mungu wa pekee, ambao wanadamu wa siku hizi hata hapa Mumbi watu wako na hiyo ugonjwa. Watu wamemwacha Mungu wa kweli wakaanza kufuata vitu zingine, na ndizo hizo wanaendelea kuzifuata. Ndiyo maana madhehebu ni mengi yanafundisha kinyume na Mungu wa kweli aliye Mungu wa pekee mmoja, Baba yetu. Ndiyo maana maandiko yanasema hukumu ya Mungu imekaribia. Ndiyo maana tuko hapa. Kwa hivyo nitamkaribisha mwalimu naye aweze kuendelea na fundisho hilo. Karibu mwalimu.
Naam. Tunashukuru sana kwa sababu ya vipindi ambazo zimepita, na kipindi ambacho kinafuata sasa ni kipindi cha Bible study, watu waweze kuelewa Biblia. Na kabla sijaanza fundisho langu la jioni vile nilivyoahidi jana jioni, basi kuna swali ambalo sijui kama huyo ndugu ako na swali, ampe kipaza sauti.
Naam, ako na swali.
Kwa majina mimi naitwa Oyugi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Tony Piston.
Tony Piston.
Yeah.
Wewe Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo, swali lako.
Nilikuwa nauliza
Haya.
wokovu ni nini? Ama ndio ukuwe mwokovu unafaa ufanye nini? Ama kuokoka ni nini? Kwa kitu moja, kwa jambo moja.
Wako. Haya. Mupe kipaza sauti. 3:16 Yohana.
3:16, kitabu ni kile cha Yohana. Maandiko yanasema 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Yanasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie asipotee. Mupe. Mungu aliupenda ulimwengu ulipokuwa umeanguka katika dhambi, akamtoa mwana wake wa pekee ili akacha akatuondolea ile laana ya mauti, kwa sababu sisi ndio tulikuwa hatufai tufe. Lakini Yesu akafa msalabani, akabeba ile laana ya mauti ambayo iliyokuwa yetu. Ndio maana Mungu anasema katika hiyo 3:16 Yohana, tutakapomwamini huyo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, tutakapomwamini huyo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, basi tunafanyaje? Mupe arudie andiko. Ni nini kitatufanyikia tukimwamini huyo Yesu?
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mnasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee. Mpe. Umeelewa? Tukishamwamini mwana,
Amerudia.
Verse, amerudia verse, si kweli?
Amerudia. Amerudia hiyo verse.
Yeah.
Haya, uko na shida na kurudia?
Siko na shida.
Haya. Kwa hivyo wokovu kwanza unaanza na kumwamini Yesu. Mupe hiyo, mupe andiko, mupe kipasa sauti.
Na sawa.
Tutakapomwamini huyu Yesu ni nini tunapata? Hapo hapo 3:36.
3:36 maandiko yanasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Yanasemaje? Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Yohana wa kwanza 5:12.
Yohana wa kwanza 5:12. Yohana wa kwanza 5:12 maandiko yanasema, nasoma kwa jina la Yesu.
Na usome
Yohana wa kwanza 5:12 maandiko yanasema, yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye
12. Yanasemaje? Yeye aliye na mwana anao uzima, asiye naye
naye mwana wa Mungu hana uzima wa milele.
mwana wa Mungu hana uzima. Yohana 17:3.
Yohana 17:3. Yohana 17:3 maandiko inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Yohana Mtakatifu 17:3. Inasemaje? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
14:6 hapo hapo Yohana.
14:6 maandiko yanasema, inasema maandiko, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
Yanasemaje? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Anzia 15, anzia mstari wa 5.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia.
Tomaso akamwambia Yesu, Bwana, sisi hatujui uendako.
Samahani, wacha nirudie mwalimu.
Rudia.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Tomaso akamwambia Bwana Yesu, sisi hatujui uendako, nasi tuijuaje njia?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu hatafika kwa Baba. Mupe kipasa sauti. Umeelewa? Hiyo ndiyo njia tu kweli peke yake ambayo Biblia imezungumzia, kumwamini mwana na kupitia huyo mwana tunapata kufika kwa Baba. Swali lingine.
Nimeelewa.
Haya.
Sina swali mingi.
Kama huna swali lingine mupe kipasa.
Ila nilitaka uokovu ndio nilikuwa nataka nijue sana uokovu.
Sawa.
Sana. Juu mimi nilikuwa napenda labda mimi niokoke.
Unataka kuokoka?
Juu nataka nikuwe kiumbe kipya.
Haya basi, tutakuelekeza baadaye, baada ya kipindi tutakuelekeza baadaye, alafu tutakuonyesha jinsi utakavyojifundisha upate kumwelewa Mungu wa kweli. Sawa sawa. Lakini kabla ya hiyo, simpe kipasa sauti nikusalimie kidogo.
Ila niulize,
Uliza.
mtu anaweza kufa kwa mara moja?
Mtu ana?
Anaweza kufa kwa mara moja?
Hapana, mtu hawezi okoka mara moja. Kuokoka ni steps, kuokoka ni utaratibu, ni
Oh, nimeshukuru na nimependa.
haya, mupe kipasa sauti nikusalimie kidogo.
Okay.
Kidogo tu mpe kipasa sauti nikusalimie. Mwalimu wangu 11 11 11 anzia 14.
Naam.
Wakorintho wa kwanza.
11:14 Wakorintho wa kwanza, maandiko yanasema, je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba
Wakorintho wa kwanza. Yanasemaje? Je, hayo maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba mwanamume, mpatie kipasa sauti. Wewe mwanamume ama mwanamke?
Mwanaume.
Mpatie. Haya, rudisha kipasa sauti.
mwanamume akiwa na nywele ndefu
Mwanamume akiwa na nywele ndefu,
samahani, acha nirudie.
rudia andiko.
Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu? Mpatie kipasa sauti. Unaonaje kwa habari ya hilo andiko?
Hilo ndiko nimeliona vizuri.
Haya, nakushukuru.
Nimesomewa. Nimesomewa.
Haya, nakushukuru. Haya, sasa utatulia kidogo, baada ya fundisho tutakuelekeza. Haya, asante.
Thank you.
Haya, vile nilivyosema jana, na kwa sababu mwalimu aliyetangulia ameweza kupiga dua, Mimi nitaingia tu kwa ufupi kidogo tu kwa fundisho la jioni ya leo, lakini kesho Mungu akichukua pumzi, basi nitapata kuliendeleza kwa njia ya ndani kabisa. Fundisho la leo nilisema kuwa nitapata kuzungumzia makanisa saba ambayo yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo 2 na Ufunuo 3. Nitapata kuzungumzia makanisa saba ambayo yameandikwa katika Ufunuo 2 na Ufunuo 3. Lakini kabla ya hiyo, watumishi, sijui kama ile spika inafanya. Nafikiria mtumishi angalie mmoja pale kama inafanya. Na kwa sababu niliahidi kuwa nitazungumzia haya makanisa, nataka nichukue muda kidogo tu ili nipate kuelezea jambo fulani ambalo hilo jambo ambalo yani leo naweka tu msingi, leo naweka msingi tu, lakini kesho baada ya ibada ama kesho baada ya sabato ya kesho majioni, Mungu akitujalia, tutakapofika katika viwanja hivi, mimi nitapata kuingia ndani na kupata kufunua mambo mengi tu ambayo watu wengi hawayafahamu. Mwalimu wangu, katika dunia hii Mungu ako na kanisa lake, Mungu ako na watu wake, na hawa watu wanamwabudu kwa haki, roho na kweli.
Naam. Ndio. Naam.
Hawa watu wanatumia maandiko kwa sababu maandiko ndio neno tu ambalo liko na ukweli. Mwalimu wangu, hebu nipatie 17 anzia 16 mpaka 17 Yohana.
Naam.
17 anzia 16 hadi 17 Yohana.
17:16 hadi 17, maandiko matakatifu yasema, uwatakase kwa ile kweli,
Haya, soma. Yanasemaje? Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi,
Kama vile ulivyonituma mimi.
kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
Huo ni Yesu anasema, kama vile Mungu alimtuma Yesu ulimwenguni, nami vivyo hivyo.
nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Yesu naye akawatuma wanafunzi wake ulimwenguni, lakini kabla hajawatuma anaambia Mungu awatakase katika kweli, na neno lake ndio kweli. Mwalimu wangu, na nilivyotangulia kusema kuwa hii dunia kuna watu wa Mungu, na hao watu wa Mungu ni wale ambao wanaoshika kweli ya Biblia, watu ambao wanaoamini maandiko ya Biblia, watu ambao wanaoenenda sawasawa na misingi walioiweka mitume na manabii.
Naam. Ndio.
Hawa watu ndio kanisa la Mungu la masalio. Hawa watu ndio kanisa la Mungu la mwisho. Lakini hili kanisa la mwisho linafaa kufanya kile ambacho kinaitwa matengenezo. Wanafaa kutengeneza mahali kumebomoka. Mwalimu, Isaya 58:12. Hapo hapo ndio wana matengenezo wa kwanza walionekana. Isaya 12, Isaya 58:12.
58:12 maandiko yanasema, 58:12 maandiko yanasema, na watu wako, samahani, inasema 58:12 inasema, na watu wako wapataje?
Yanasemaje? Yanasemaje? Na watu wako 12 58:12.
Isaia,
Isaya 58:12.
ndio hiyo mwalimu, ndio hiyo.
Hiyo hiyo tu. Soma.
Na watu wako watapataje mahali palipokuwa ukiwa? Sioni vizuri, samahani mwalimu.
Umulikiwe na mtumishi mmoja hapo.
Inasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Na watu wako watapajenga mahali kulipokuwa ukiwa, palipokuwa ukiwa,
palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi,
utainua misingi ya vizazi vingi,
nawe utaitwa mwenye kutengeneza
na wewe utaitwa mwenye kutengeneza mahali
mahali palipobomoka. Bomoka,
palipobomoka. Ndio maana tuko hapa tunataka kutengeneza mahali palipobomoka. Nashukuru mwalimu aliyotangulia kunikaribisha, anasema kuwa sisi ni wana matengenezo, yaani ina maana tunapajenga mahali palipobomoka.
bomoka.
Mwalimu, Yeremia 6:16.
Naam. Yeremia 6:16
Yesu anasema na tusimame katika njia panda ili tuangalie mapito ya zamani. Hayo mapito ya zamani ndio yanafaa kutuelekeza katika imani yetu. 6:16 Yeremia.
inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize Habari za mapito ya zamani,
Anasemaje? Simameni katika njia kuu mkaulize Mkaulize habari za mapito ya zamani,
hii wapi njia iliyo njema,
hii wapi njia iliyo njema?
mkaende katika njia hiyo.
Mwalimu, kwa hivyo tunafaa kuangalia mapito ya zamani walivyopita mitume na manabii.
Naam,
Hapo ndipo tutakapopata njia iliyo njema.
njema.
Lakini siku hizi kuna watu ambao wanaodai kuwa ni kanisa la Mungu ama kanisa la masalio, na leo tutalichunguza tupate kuelewa kama kweli wameboronga ama wanasema ndio. Mwalimu, hiyo hiyo Yeremia 5 anzia mstari wake wa 25.
Naam. 5:25 inasema,
Usome mpaka 26. Ama gonga tu 26.
26
Kwa sababu ya muda ndio kuna pointi yangu hapo.
inasema, maana katika watu wangu
Maana katika hao watu wanaojiita wa Mungu
wameonekana watu waovu,
wameonekana watu waovu
huotea kama vile watu
wategao, wotea kama watu wategao mitego, wanatega mitego na kunasa watu.
wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu
Hao watu ambao ni waovu wameonekana katika watu wa nani?
wa Mungu.
Watu wa Mungu.
Wa Mungu
Kwa hivyo katika kanisa la Mungu kuna uwezekano ndani ya hilo kanisa ya Mungu kuna watu ambao ni waovu ambao wanatega watu na kunasa watu.
ni waongo.
Hilo kanisa la Mungu kuna uwezekano kuna watu ambao ni waovu wanatega watu kwa mitego na kuwanasa. Mwalimu wangu, Mambo ya Nyakati 7 anzia mstari wake wa 13 mpaka 14.
Naam. Nyakati wa kwanza wa pili.
Wa pili,
Mambo ya Nyakati wa pili,
Second Chronicles chapter number 7, 13 and 14.
maandiko yanasema, nikizifunga mbingu
Na yaseme kwa jina la Yesu. Mungu anasema nikizifunga mbingu isiwe mvua,
isiwe mvua tena, nikaamuru nzige kula
hata akiamuru ziwe kula.
nchi, au nikiwapeleka watu wangu tauni.
Hayo ni matukio ambayo yanayofanyika katika dunia hii. Kwanza anasema akizifunga mbingu kusikuwe na mvua. Nani hajaona kiangazi?
Tumekiona
Haya, na anasema nikizituma nzige zifanyaje?
zikule nchi, na nikiwapelekea watu wangu tauni.
Endelea. Na nikiwapelekea watu wangu tauni. Tauni ni jina ambalo ni jina la Kiswahili linamaanisha ugonjwa ambao unaoletwa na upepo ama unaoletwa na hewa. Si tumeona magonjwa kama hayo?
Naam.
Kwani corona ilikuwa inaletwa na nini? Kwa hivyo tauni ni ugonjwa kama corona, ugonjwa ambao unasambazwa kupitia hewa.
Na hiyo hiyo,
Watu watumie kamusi waangalie hiyo maana ya tauni, wasije wakasema nimesema maneno yangu. Endelea.
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu,
Ikiwa watu
walioitwa kwa jina langu, walioitwa kwa jina langu,
wangu, kwa hivyo Mungu ako na watu hawa watu walioitwa kwa jina la nani?
watu wake la Mungu, watajinyenyekesha
Endelea. Hao watu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso
na kuomba na kulitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
na kuziacha njia zao mbaya, basi.
basi nitasikia toka mbinguni.
Kwa hivyo mwalimu wangu, hawa watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu wako na tabia mbaya ama hawana?
Wanayo,
Wako na tabia mbaya ama hawana? Na Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu niliye mbinguni nitafanyaje?
na kuwasamehe dhambi yao.
Atawasamehe dhambi zao
Inaendelea kusema na kuiponya nchi yao.
na kuiponya nchi yao. Mwalimu, kwa hivyo hivi tukisema kwa haya yale majanga, hizi shida, uchumi kupanda, magonjwa, njaa, tauni, kiangazi, hizi shida zote zinazotukumba, je, hivi jioni ya leo nikisema ni kwa sababu watu walioitwa kwa jina la Mungu ambao wamekataa kujinyenyekesha na kutubu, ili Mungu wa mbinguni apate kusikia na kutusamea dhambi zetu na hata kuiponya nchi yetu.
Naam,
Je, nikisema hao watu ndio wanaosababisha haya yanayotupata, atakuwa anasema uongo kama kweli?
unasema kweli.
Mwalimu,
Naam.
Yuda 1 mstari wake wa 4.
Yuda 1:4 Yuda 1:4 inasema, nasoma kwa jina la Yesu.
Inasemaje? Soma.
Inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri kwa kanisa la Mungu,
watu walioandikiwa tangu zamani
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, makafiri.
hukumu hii, makafiri, makafiri, wabadilio neema ya Mungu,
Hao watu wanabadili neema ya Mungu,
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
wanabadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao
Nao humkana yeye aliye peke yake Mola
wanamkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana yetu Yesu Kristo.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndani ya kanisa ya Mungu makafiri waliingia kwa siri, wakabadili neema ya Bwana wetu aliye Mola peke yake na Bwana wetu Yesu Kristo. Mwalimu,
Naam.
watu wa Mungu, Mungu tangu zamani alipanga na hata akawapatia bendera. Na hii bendera ambayo aliyowapatia ilikuwa ni bendera, mwalimu.
Naam.
Naomba usaidie huyo mtoto kwa sababu nataka concentrate. Ukiconcentrate ndio tunaenda sawa sawa. Naomba mtumishi mmoja akusaidie na huyo mtoto.
Asante mwalimu.
Barikiwa.
Asante.
Mwalimu, Mungu alikusudia tangu zamani na alipanga kanisa lake vile litakavyokuwa, na kupitia manabii waliotutangulia na wana matengenezo, Mungu akapanga kuwa kanisa la Mungu liweze kuwa na bendera, na hiyo bendera ye Mungu mwenyewe akaweza kuwapatia hao kwa maana aliwapenda.
Naam. Naam.
61 Saburi, 61 Saburi.
61 Zaburi 61 inasema maandiko, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma Saburi. Soma.
Inasema, ee Mungu umetutupa na kututawanya, umekuwa na hasira.
Mungu. 61 Saburi.
60 au 61
61.
inasema hivyo, inasema naam,
60 verse 1. Ni hiyo hiyo tu ulikuwa unasoma. Haya, soma.
ee Mungu umetutupa na kututawanya,
Mungu umetutupa na kututawanya.
umekuwa na hasira.
Kuna andiko ambalo linalo nasema umewapa bendera hao wapendao. 70
Inasema 64.
64, 64.
Yeah.
Haya, soma.
Zaburi 60 mstari wake wa 4 inasema, umewapa wakuogopao bendera
Umewapa wakuogopao bendera ili itweke kwa ajili ya kweli,
ili itweke kwa ajili ya kweli, ili wapenzi wako
ili wapenzi wako
waopolewe.
waokolewe.
Inasema waopolewe, uokoe kwa mkono wako wa kuume, utuitikie.
Kwa hivyo Mungu alilipa kanisa la Mungu bendera, na ili bendera ilikuwa itwekwe kwa ajili ya kuokoa watu.
Naam, naam,
Mwalimu, na nilivyo nasema leo nafanya tu tangulizi, kesho hapa kutawaka moto, hapa kutachimbika hapa.
itaeleweka.
Na ninashukuru sana kwa sababu wengine wako tu karibu wananisikiza na ninawaona, wabarikiwe sana. Mwalimu wangu, 74 hapo hapo moja
Ya 74:1 nasoma kwa jina la Yesu.
hapo hapo soma.
Inasema, ee Mungu,
74:4.
74:4 maandiko matakatifu yanasema, watakase watesi wako
Yanasemaje? Watesi wako
wameguruma kati. Inasema watesi wako wameguruma kati ya kusanyiko lako,
watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako.
wameweka bendera zao ziwe alama,
Kwa hiyo baada ya Mungu kupatia kanisa la Mungu bendera ambayo ingekuweko na kuokoa watu wa Mungu, watesi wakafanyaje?
wakaziweka ziwe alama zao.
Wakaingia kwa kanisa la Mungu wakafanyaje? Wakaweka bendera zao ili siwe ala.
Alama inaendelea inasema, wanaonekana kama watu wainuao mashoka
Endelea. Wanaonekana kama watu wainua mashoka
waikate miti ya msituni.
waikate miti ya msituni.
Na sasa na kishi yake yote pia wanaivunja vunja kwa mashoka na nyundo.
Na sasa huenda watu hawataelewa ni nini najaribu kukuzungumzia hapo, lakini kesho nitaingia ndani zaidi ili watu wapate kuelewa hii bendera ambayo tunayoizungumzia ni kanisa gani lililopewa Na hao watu makafiri tumesoma katika Yuda 1:4 walioingia kwa siri wakabadili neema ya Mungu. Hao hao ndio katika hiyo 74:4 Zaburi inazungumzia, walitoa ile bendera ya Mungu ambayo aliwapatia kanisa la Mungu, wakaweka bendera yao ili iwe alama. Mwalimu, nataka kuzungumzia makanisa saba, lakini kwa sababu ya muda mimi sitaki kuyazungumza haya makanisa yote ni saba, lakini sitaki kuyazungumza haya makanisa tano ya juu.
Naam.
Hayo mtu akitaka kwenda kujisomea aende ajisomee. Niko na haja sana kwa makanisa mawili ya mwisho, kanisa la Philadelphia na kanisa la Laodikia. Hayo ndiyo makanisa nataka kuyazungumzia jioni ya leo. Kisha sijui kama mwalimu wa unabii tumejiandaa ama tutajua tutakapoendelea mbele kidogo. Mwalimu, kwa hivyo haya makanisa mawili ndio nitakayozungumzia kwa sababu ndio yanatuhusu kwa sasa.
Naam. Kwa sasa
Hayo mengine ambayo yametajwa kutoka juu, hayo sitayazungumzia. Kwa hivyo jioni ya leo nazungumzia makanisa mangapi?
mawili.
Mawili. Kanisa la kwanza likiwa kanisa la Philadelphia, kisha tupate kulikombea na kanisa linaitwa Laodikia. Na ni kwa nini niweza kuyaleta haya makanisa mbele yenu jioni ya leo? Na nilivyotangulia jana kusema ni kuwa haya makanisa sio makanisa yaliyojengwa sehemu fulani fulani yakaitwa hayo majina. Hizi ni vipindi vya waumini, yaani ni makanisa ya Mungu. Unaposema ni vipindi vya waumini, inamaanisha kuwa ni waumini ama ni kanisa la Mungu, ni makanisa ambayo Mungu alikusudia yaweze kupokezana imani kwenda kizazi kingine kwenda kwa kingine. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo ni vipindi vya waumini kutoka enzi za zamani mpaka mahali tumefika. Mwalimu wangu, sijui kama tuko pamoja.
Naam. Tuko pamoja
Kwa hivyo ni vipindi vya waumini.
waumini.
Kwa hivyo mtu asikuje kuuliza swali eti hili kanisa la Philadelphia lilikuwa wapi? Hapana, hicho ni kipindi cha waumini. Na Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo alionyeshwa na akapea hizo vipindi vya waumini majina. Wengine akawaita Philadelphia, wengine akawaita Thiatira, wengine Pergamo, wengine wa Efeso, na wengine Laodikia, na wengine Sardis. Yote makanisa saba akawapea majina, lakini ni vipindi vya waumini. Wacha tusome leo haya makanisa mawili ambayo nimesema, na tunasoma kitabu cha Ufunuo kuanzia 2 mpaka 2 na 3. Hayo makanisa yamezungumziwa hapo, chapter number 2 and chapter number 3. Lakini leo nataka tuanze chapter number 3 verse 7, kanisa la Philadelphia. Na wale ambao walio na masikio wanisikize kwa makini sana, kwa sababu kile kitu ambacho nitakachokisema hapa ndio kitakuwezesha wewe kesho nitakapoingia katika viwanja hivi kufunua na kuleta mafundisho zaidi, upate kuelewa ni nini ambacho nitakachokizungumzia siku ya leo. Mwalimu, Ufunuo 3:7 umefika?
Naam. 3:7 mwalimu nipo.
Na usome
Inasema usistaajabu.
3:7 Ufunuo
3:7 Ufunuo wa Yohana. Samahani mwalimu.
3:7 Ufunuo.
Inasema, nasoma kwa jina la Yesu.
Usome.
Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililo Philadelphia
Na kwa malaika wa kanisa lililo Philadelphia andika haya.
andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu,
Haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua
yeye mwenye kufungua, yeye hapana afungaye akifungua,
wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
na yeye akifunga hakuna afanyaye.
Afunguaye.
Endelea.
Najua matendo yako.
Na yajua matendo yako.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Sasa analiambia kanisa la Philadelphia, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako
ambao hapana awezaye kuufunga.
ambayo hapana awezaye kufunga.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
Sikia, ili kanisa linaambiwa kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
nawe umelitunza neno
hilo kanisa limelitunza nini?
langu, wala hukulikana jina langu.
Endelea. Wala halijalikana neno la jina la Mungu.
Inaendelea inasema, tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani,
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, hao wanaojiita Wayahudi lakini sio.
wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Hao wanaojiita Wayahudi lakini sio, wao wanasema uongo.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako,
Yaani Mungu anasema Hao ambao wanaojifanya Wayahudi, wanaojiita Wayahudi ambao sio, wanasema uongo. Mungu atafanya wakuje wasujudu mbele ya hilo kanisa, kanisa la Philadelphia. Endelea.
Na kujua ya kuwa nimekupenda.
Na kujua kwa nimekupenda. Kwa hivyo hilo kanisa kwanza, mwalimu wangu, kabla tujaendelea, Mungu amelifungulia mlango ambalo hauwezi ukafungwa.
Naam. Naam. Naam.
Jambo lingine la pili, ataleta jeshi ambalo ni la watu ambao wanaojiita Wayahudi lakini sio Wayahudi, na wao wanasema uongo, wakuje kusujudu mbele ya hilo kanisa. Jambo la tatu, amelipenda hilo kanisa. Endelea.
Inaendelea inasema, kwa kuwa nimelishika neno la subira yangu, umelishika neno la subira yangu,
Kwa kuwa hilo kanisa limelishika subira ya neno la Mungu, mimi nami nitakulinda
mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa
utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu.
iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
Kwa hivyo mwalimu wangu, point nyingine namba 3, namba 4, Mungu anasema nini kuhusu hili kanisa? Kwa atalilinda hili kanisa kutokana na nini? Rudia hapo hapo.
Inasema
Mimi nami
mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibika
yaani utoke katika saa ya kuharibika. Kuna kipindi ambacho hili kanisa litaingia katika mateso, na Yesu anasema atalilinda litoke katika hiyo saa ya kuharibika, kuharibiwa
iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote,
iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote,
kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
wajaribu wakao juu ya nchi. Endelea.
Inaendelea inasema, naja upesi,
Na hata upesi
shika sana ulicho nacho,
analiambia hili kanisa lishike sana
ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Kwa hivyo hili kanisa limewekewa taji, halijawekewa?
Limewekewa, limewekewa.
Limewekewa taji, halijawekewa? Haya, tuanze sasa point number 1. Ya kwanza, hili kanisa Mungu amelipenda, si ni kweli?
Naam,
Hili kanisa kuna watu ambao watakuja kusujudu mbele ya hili kanisa, si ni kweli?
naam,
Hili kanisa Mungu amelifungulia mlango ambao huwezi ukafunguliwa, huwezi ukafungwa na mtu yeyote, si ni kweli?
naam.
Hili kanisa ndio hilo hilo kanisa bado Mungu ameliwekea taa.
Taji.
Endelea sasa.
Inaendelea inasema, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa.
Yeye ashindaye. Endelea.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Maliza. Soma.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambiaye makanisa.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambao Roho hawaambia makanisa. Tulia mwalimu, hilo kanisa la Philadelphia ni kamilifu, si kamilifu?
Naam, linabakisha.
Hilo kanisa la Philadelphia, mwalimu, hilo kanisa la Philadelphia limekamilika, halijakamilika?
Limekamilika mwalimu.
Limekamilika kwa sababu jambo la kwanza Mungu amelifungulia mlango ambao hakuna mtu awezaye kulikufu.
Kufunga
Jambo la pili, analeta watu ambao wanaojiita Wayahudi lakini sio Wayahudi, wanasema uongo, wakuje kusujudu mbele ya hilo kanisa.
kanisa.
Jambo la tatu, amelipenda hili kanisa.
Naam,
Jambo la nne, anasema ameliwekea taji.
naam,
Alafu jambo la tano ambalo nataka kusahau ni lile amesema atalinda hili kanisa kutokana na mapigo ambayo yako karibu kuhujilia hili kanisa. Ni kweli ama si kweli?
na kweli kabisa
Kwa hivyo hili kanisa limekamilika ama halijakamilika?
limekamilika.
Sasa sikia, hili ni kanisa la sita, linaitwa kanisa la Philadelphia. Na ni vile nilivyotangulia kusema, haya makanisa ni vipindi vya waumini ambazo vimetangulia kutoka kipindi cha mitume na manabii, alafu kikakuja hivyo tukakuwa na wanafunzi wa Yesu, kikakuja hivyo tukakuja na wana matengenezo, alafu baadaye tunakuja mpaka Wakristo wa sahihi. Kwa hivyo ni vipindi. Ili nikuulize, unadhani kipindi cha mwisho cha kanisa la Mungu la sasa linaitanishwa kwa jina gani? Kipindi cha mwisho ambayo tunaishi kwa sasa linaitanishwa kwa kanisa gani?
Kanisa la Philadelphia,
Kanisa la mwisho. Kanisa la mwisho ni gani?
Laodikia,
Kanisa la mwisho la Laodikia ambao ni kipindi cha mwisho.
Cha mwisho.
Sasa sikia, kuna watu ambao wao wanadai kuwa wao ni kanisa la mwisho na wanajipiga kifua sana, wanasema sisi ndio kanisa la masalio, kanisa la mwisho. Na hawa watu ni wakali ajabu. Kabla hatujalisoma kanisa la mwisho, tupate kujua qualities ama characters wa kanisa la mwisho. Kuna watu ambao wanaodai kuwa wao ndio hilo kanisa. Na jioni ya leo nataka kufanya tu utangulizi kidogo, alafu baadaye kesho Mungu akinijalia nitapata kuingia ndani. Na ninashukuru sana kwa sababu wengine wako kwa hii mkutano wananisikiza. Hili kanisa ambalo ni kanisa la mwisho linalodai kuwa ni kanisa la mwisho, wacha tuliangalie Mungu anasemaje kuhusu hili kanisa la mwisho.
Yeah?
Kanisa la Laodikia.
Atari Mike augire kwina nduma.
Kanisa la Laodikia. Mwalimu.